Tumaini la Vizazi Vyote, sura ya 87. Kristo aingia mbinguni kwa ushindi.
Kwa upepo mkali wa kisulisuli akapandishwa, akapandishwa mbinguni.
Muda ulikuwa umefika kwa Kristo kupaa kwenda kwa kiti cha enzi cha Baba yake kama Mungu mshindi. Baada ya kufufuka kwake alikaa duniani kwa muda ili wanafunzi wake wamzoee akiwa na mwili wa utukufu. Sasa alifikia wakati wa kuondoka. Wanafunzi wake hawakupaswa tena kuendelea kumhusisha na kaburi, waanze kumufikiria kama aliyetukuka mbele za mbingu. Kama mahali pa kupalia kwenda mbinguni, Yesu alichagua pale alipokuwa akizoea kwenda alipoishi duniani, yaani mlima wa Mizeituni. Vichaka na vibonde vyake vilikuwa vimewekwa wakfu kwa maombi na majonzi yake. Katika bustani ya Getsemani, chini ya mlima huu alikuwa ameomba kwa uchungu mkuu peke yake. Juu ya kilele chake ndipo miguu yake itakapokanyaga arudipo mara ya pili, akiwa mfalume wa utukufu, wakati haleluya za Waebrania zitakapounganika na hosana za mataifa na jeshi kubwa litakapoitikia kwa sauti, mvikeni taji Bwana wa wote. Sasa Yesu na wanafunzi wake walianza safari kuelekea mlimani. Walipokuwa wakipita katika malango ya Yerusalemu, watu wengi walikuwa wakiwaangalia kwa mshangao, wakiongozwa na yule ambaye majuma machache kabla ya hapo wakuu walikuwa wamemsulubisha. Wanafunzi hawakujua kuwa hiyo ndiyo ilikuwa mara ya mwisho kuzungumza na Bwana wao. Yesu alitumia muda akikaa pamoja nao, akiyarudia rudia mafundisho yake. Walipokaribia Getsemani, alisimama, aliuangalia mzabibu aliokuwa ameufananisha na muungano wa kanisa lake na yeye na Baba yake. Tena akarudia ukweli aliokuwa ameufunua. Kristo akiishi ulimwenguni kwa miaka 33 alikabiliana na fedheha, matusi na dhihaka. Alikuwa amekataliwa na kusulubishwa. Sasa alikumbuka hali ya utovu wa shukurani ya watu aliokuja kuwaokoa. Je, atawaondolea huruma yake na upendo wake? Ra. Ahadi yake ni kwamba mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo sura ya 28 fungu la 20. Walipofika mlima wa Mizeituni, Yesu aliwaongoza mpaka kileleni kukabili jirani na Betania. Hapa alisimama na wanafunzi wake wakamzunguka. Aliwatazama kwa upendo, hakuwalaumu kwa makosa yao au kushindwa kwao. Maneno ya huruma kuu, rehema aliyowaambia, ndiyo yalikuwa ya mwisho kudondoka kutoka kinywani mwa Bwana wao, akinyosha mikono yake juu yao katika kuwabariki na kana kwamba anawahakikishia ulinzi wake kwao. Aliinuliwa taratibu kutoka kwao, akivuta kwenda mbingu kwa nguvu kuu kuliko uvutano wote wa duniani. Alipokuwa akipanda, wanafunzi walimkodolea macho mara ya mwisho Bwana wao. Wingu la utukufu likamficha, na alipokuwa akipokelewa na gari la wingu tukufu la malaika, maneno yafuatayo yakasikika.
Tazamia, mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Wakati huo huo, wimbo mtamu kuliko zote ukawamwagikia kama burudiko tulivu kutoka kwa kwaya ya malaika. Wanafunzi walipokuwa wangali wakikaza macho mbinguni, malaika wawili wenye sura ya wanadamu wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona umesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Malaika hawa ambao ni wenye hadhi kuu katika malaika wote walikuwa ni wale waliokuja kaburini kwa Yesu wakati wa kufufuka kwake. Walitamani kuungana na kundi la malaika waliokuja kumlaki Yesu, lakini katika kuwahurumia wale walioachwa na Yesu walibakia kuwafariji. Kristo alikuwa amepaa juu katika mwili wa binadamu. Yesu yule yule aliyekula pamoja nao na aliyekuwa siku ile amepanda mlima wa Mizeituni pamoja nao. Malaika waliwahakikishia kuwa ni yule yule waliyemuona akienda zake mbinguni ndiye atakayekuja tena jinsi hiyo hiyo alivyokwenda mbinguni.
Atakuja na mawingu na kila jicho litamuona. Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ndiye Bwana anakuja, karibu atakuja haraka.
Mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti chake cha utukufu. Ufunuo 1:7, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16, Mathayo 25 fungu la 31. Hivyo ndivyo itakavyotimizwa ahadi yake Bwana kwa wanafunzi wake. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yohana 14 fungu la 3. Baada ya mateso na kusulubishwa kwa Kristo, maadui wanafunzi walitumaini kuwaona wakionyesha huzuni na kukata tamaa, lakini badala ya hayo waliwaona wakichangamka na kufurahi kwa ushindi na nyuso zao ziking'aa kwa furaha isiyokuwa ya duniani. Kwa shangwe walisimulia hadithi ya ajabu ya kufufuka na kupaa kwa Kristo, na ushuhuda wao ulipokelewa na wengi. Wanafunzi hawakuwa na mashaka tena juu ya siku za usoni. Walifahamu kuwa Yesu yuko mbinguni na ya kuwa fadhili zake ziko pamoja nao. Walijua kuwa walikuwa na rafiki karibu na kiti cha enzi cha Mungu, na walikuwa na hamu ya kuyapeleka maombi yao katika jina la Yesu. Kwa kicho waliomba, walisujudu kuomba, wakikariri ahadi yake kwamba mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yohana 16 fungu la 23 hadi la 24. Na Pentekoste iliwaletea furaha timilifu mbele ya mfariji kama Kristo alivyoahidi.
Mbinguni tuokoke mimi nawe.
Mbingu yote ilikuwa inangojea kumpokea Mwokozi. Alipopaa aliongoza njia, na umati wa mateka waliokombolewa wakati wa kufufuka kwake ukiwa unafuata. Na walipokaribia karibu na mji wa Mungu, changamoto ilitolewa na malaika wasindikizaji.
Inuweni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Kwa shangwe mabawabu yaliitikia, ni nani mfalme wa utukufu? Walisema hivi si kwa sababu hawamjui yeye alikuwa ni nani, bali walitamani kusikia jibu la kutukuza. Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Naam, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Haya njoni tusemezane wenzangu, asema Bwana.
Kisha malango ya mji wa Mungu yalifunguliwa wazi, na jeshi la malaika likaingia kwa shangwe za nyimbo. Majemedali wa majeshi ya malaika na wana wa Mungu wanaowakilisha sayari za viumbe ambavyo havikuanguka dhambini walikusanyika ili kumkaribisha Mwokozi na kusherekea ushindi wake. Lakini aliwapungia mkono akisema, bado sio sasa. Aliingia mbele ya Mungu Baba, akaonyesha makovu ya kichwa chake, ubavu uliochomwa, miguu iliyokuwa na majeraha. Akainua mikono yake yenye alama za misumari. Aliwaonyesha wale waliofufuka pamoja naye kama wawakilishi wa umati wa wale watakaofufuka kutoka makaburini akija mara ya pili. Kabla ya kuweka misingi ya dunia, Baba na Mwana walishikana mikono wakaahidi kuwa Kristo atakuwa arubuni wa wanadamu. Pale msalabani Kristo alipolia imekwisha, alikuwa akimwambia Baba yake mapatano yalikuwa yamekamilishwa, na sasa akatamka.
Baba, nimeikamilisha kazi ya ukombozi. Hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo.
Yohana 17 fungu la 24. Sauti ya Mungu ikatangaza kwamba haki imetimizwa na shetani sasa ameshindwa. Nukta.
Ndiye Bwana anakuja, karibu.
Wafuasi wa Kristo wanaotaabika na kujitahidi duniani wamekubalika katika huyo mpendwa. Waefeso 1 fungu la 6. Mikono ya Baba ikamkumbatia mwanaye mkato, na tamko likatolewa na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Waebrania 1 fungu la 6. Mbingu ilionekana kujazwa kwa furaha na sifa.
Upendo ulikuwa umeshinda, mpotevu amepatikana. Sauti zikajaa tele mbinguni zikitangaza kwa sauti nzuri zikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza na nguvu una yeye aketiye juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Ufunuo 5 fungu la 13.
Mwokozi alivyoishi na
Kutoka katika hilo tukio la furaha ya mbinguni, mwangwi wa maneno ya Kristo uturudia duniani ukisema, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Yohana 20 fungu la 17. Jamaa ya mbinguni imeunganika na jamaa ya duniani. Kwa ajili yetu Bwana wetu alipaa na kwa ajili yetu anaishi. Kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa njia ya yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Waebrania 7 fungu la 25. Mwisho wa kunukuu.
Ndiye Bwana Yesu anakuja,
Kwa mawasiliano zaidi niandikie kwenye WhatsApp kwa namba ifuatayo 0780698873 au ingia kwenye YouTube, andika neno Taa ya Unabii Ministry, utaelekezwa kwenye channel. Karibuni sana.